Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka 2. Ifahamike mapema mwanzoni mwa wiki hii kumekuwa na taarifa zikisema kwamba uongozi wa Yanga kupitia kamati ya usajili inayoongozwa na Engineer Hersi Said umeweza kufanya mazungumzo na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha Simba, Bernard Morrison. Kwa sasa mtukutu Bernard Morrison tunaona tokea amalize mechi ya dabi iliyochezwa tarehe 30 Aprili mwezi wa 4 dhidi ya Yanga Sports Club, waajiri wake wa zamani ambao aliwatumikia katika msimu wa mwaka 2019 2020 katika mzunguko wa pili. Basi taarifa zinasema kwamba uongozi wa GSM umempa mkataba wa miaka 2 Bernard Morrison, ambapo kwa upande wa Morrison mwenyewe ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwamba kwa sasa anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine ndani ya Simba Sports Club, na kisingizio kimojawapo ambacho Bernard Morrison ameweza kuja nacho katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kusema kwamba amepata timu nje ya Tanzania na timu hiyo inatokea Saudi Arabia. Lakini za ndani kabisa kutoka kwa Ricardo Momo na wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wanasema kwamba Bernard Morrison amesajiliwa tena na uongozi wa Yanga Sports Club. Sasa kupitia Haji Sunday Manara ameweza kulithibitisha hilo. Manara anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni Manara akiwa amemkumbatia Bernard Morrison akiwa anafunga kamba za viatu vyake wakiwa wameshikana, Manara pamoja na Bernard Morrison. Picha hii ni wakati Morrison akiwa katika klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2019 2020, na mara baada ya kuposti picha hii ambapo ulikuwa ni mchezo kati ya timu Kiba na timu Samatta, lakini kwa upande mwingine Manara alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kushuhudia mchezo huo katika mwaka huo 2020. Sasa mara baada ya Manara kuposti ujumbe huo kwa juu akamtagi Morrison, kisha kwa chini Manara akaambatanisha ujumbe unaosema hivi: kuna mambo mengine Morrison tulikuwa tunamsingizia tu, wala hayupo hivyo. Jamaa ni very gentleman, kisha mcheshi, akimaanisha kwamba kwa sasa Morrison vitu ambavyo walikuwa wakivisema kwamba ni mchezaji mtukutu basi walikuwa wakimsingizia jamaa, kwa sasa hayuko hivyo, jamaa ni very gentleman, kisha mcheshi. Lakini Manara haikuishia hapo, akaendelea kusema hivi: samani Bernard Morrison, pale tulipokukosea tusamee, sisi tumekosea, sisi Watanzania kwa umoja wetu bila kujali itikadi zetu za kishabiki tunakukubali. Manara kwa upande mwingine anasema kwamba wasamehe kwa sababu wamekosea wao na bila kujali itikadi za ushabiki wa Simba na Yanga. Basi kwa upande mwingine hizo ni itikadi tu za ushabiki, lakini Morrison tunakuomba msamaha, tusamee. Lakini Manara akaandika hivi: mkibisha natuma picha ya kochi jeupe mparalyze kabisa, akamtagi BM3. Kwa sasa tunaona ukaribu uliopo baina ya Morrison pamoja na Haji Sunday Manara ni mkubwa sana, kufikia hadi kuanza kupostiana katika ukurasa za Instagram. Na Manara akawaambia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba iwapo watabisha basi ataposti picha ya kochi jeupe, ambapo picha hii itamuonyesha Morrison akiwa amesaini ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hizo ndizo za ndani kabisa. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison alipofuatwa kuulizwa kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka Yanga, Morrison amesema yeye ni mwanadamu na kama ni mwanadamu basi hana klabu. Na ukiangalia kwa upande mwingine, ukiwa mchezaji huna timu permanent, timu ambayo itaweka ofa nono mezani, basi kwa upande wake hana budi kuichagua. Ndio hivyo, huenda Morrison akajiunga na klabu ya soka ya Yanga mwishoni mwa msimu, kwa sababu ukiangalia posti za Haji Sunday Manara kwa sasa ni kuhusiana na Morrison tu kusajiliwa na uongozi wa Yanga Sports Club. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama hujasubscribe, subscribe. Tutakuletea mengi kuhusiana sakata hili la usajili wa Morrison kurejea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.